Mnazungumza naam fi telefoni, wa hal hadha yakfi? Mnaona haiwezekani tukawa tunakutana misikitini tu. Misikitini ni sehemu ya kukutana katika ibada, naam, wa kullu ma'ruf ni ibada, lakini kutembeleana, kuzuriana. Leo wagonjwa wangapi wako hospitali wanahitaji kalima tayyiba, wanahitaji kukuona fulani. Mtu anaugua ana miezi kadhaa hajamuona mtu fulani, ana hamu naye, na pengine wewe ukaenda pale ukaingiza surur, ikawa sababu yeye kutoka hospitali. Wallahi tumekata koo, tutaumwa sana, tutafanya vipimo vya kila aina, cholesterol ziko juu, sukari ndo zimeshoot, tutapata kila maradhi, mpaka sometime mtu afika, mimi hata sijitambui. Hutojitambua. Ingia katika mafundisho ya Allah Jalla wa Ala, ingia katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitamalizia na kitu kisha tutacheka kidogo tukapate msosi inshallah. Kuna rafiki yangu mimi pale Uridu, tumeamua sisi kuwa na session ndogo ya kupeana qala Allah wa qala Rasul. Chochote ulichonacho unampa mwenzako. Basi kuna kijana mmoja, asalullah, Mwenyezi Mungu amjalie lilmuttaqina imama. Ananiambia huyu kijana alikuwa daima akimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie mke mwema. Basi anasema Mwenyezi Mungu akanikubalia dua langu. Basi katika kuishi na binti yule tukakubaliana, kwa sababu wao walikuwa wamepanga zile nyiradi za kila siku. Huyu anasoma Suratul Kahf kila siku, sio Ijumaa tu. Huyu anasoma Ra'd. Ana atakidi kuwa kalamu Allah adhim, yatamlinda, yatamhifadhi. Kisha wakafikia katika decision ya kusema kwa nini tusisome Qur'ani yote. Wakaanza kutoka Bakara, yeye na mkewe wanakwenda wanasoma kila siku, wakimaliza wanarejea tena, lakini zile nyiradi za kila siku zipo, ule uradi wa kila siku upo, kama kusoma Bakara kila siku iendayo kwa Mungu asubuhi. Halafu kisha subhanallah, ukitaka kheri kwa Allah na kuonyesha kheri zaidi na zaidi. Kisha wakasema kwa nini tukitoka safari au tukitoka mishwari, tukiingia nyumbani tuwe tuanza na kutawadha kwanza. Hii ikawa kwa wao ni kitu ndo mwanzo kinakuwa kigumu kidogo. Wakadumu kutia udhu na Qur'ani inaendelea. Anasema subhanallah, la ilaha illa Allah. Akaona katika usingizi siku hiyo yupo katika sehemu kama hoteli, mfano wa hoteli kubwa iliyokuwa na corridors. Unajua hoteli baina ya chumba na chumba kunakuwa kuna mamar. Halafu katika mamar hizi kuna shashat, kuna kama TV kubwa vile. Lakini anasema namuona kila mtu kasimama katika shasha, anabonyeza ile shasha, kuna button anabonyeza, anamuona mtu wake alokufa. Basi anasema mimi nikabonyeza katika shasha yangu, nikamuona mama yangu, na mama yangu amekufa muda kidogo. Sasa unajua mtu hajamuona mama yake muda. Fakana yabki bukaan shadidan, akawa analia kilio kisonyamazika. Basi subhanallah, akamwambia mama, vipi yale alokuwaida Allah subhanahu wa ta'ala, yote umeyakuta? Akasema na zaidi. Akasema hukumbuki chochote huku kwetu duniani? Akasema sitaki hata kusikia moja la duniani, sitaki kusikia hata kitu cha duniani, kwa raha alizokuwa nazo kule. Akamwambia kwa kitu gani mama? Akasema kwa fadhli alqur'ani alkarim. Na vipi hali ya baba? Akasema baba yako ahsan minni, kwa sababu baba yake walikuwa wakitoka kutoka hapa kwenda Dubai, ye ilikuwa njiani ni kupita msikiti akajaddid, yatayaddad yani baadhi almanatiq fi Oman, anatawadha kisha anaendelea na Qur'an. Wama kana yukallimuhum abadan طول 400 كيلومتر حتى الوصول إلى دبي. Mzee anapiga kitabu tu. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Sanaa alquran fi hadha alinsan ma sana. Anasema mimi hali yangu kimaisha imebadilika. Wallahi alquran ni system aliyotaka Allah, ni dustur, ni katiba uifuate, kanayo. Na Mtume ana akid dhalika, kwa ukikana Qur'ani na Sunna hutopotea, hutopotea. Kwa hiyo Qur'ani kisha mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hutoitambua Qur'ani mpaka ije tochi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikumurikie.
Basi anasema na nihusia, naambia nimekusikia clip yako ya kuhusu Surat Ar-Ra'd imeenea kote duniani, na mimi hakika katika ukumbi wa mtu aliyotoa ile sura nilimshambulia kweli kweli. Sheikh, vipi unakwenda kuitoa clip? Mimi nimezungumza maneno mengine kidogo ya kishababu shababu. Sasa nisije nikadhaniwa kwa sababu tulikuwa tunazungumza kiujana manake. Lakini subhanallah, la ilaha illa Allah, ile clip imewafikia watu wengi na mwaifanyia kazi, na wengine wakinipigia simu, imekuwa vipi, unafanya hivi na vile na vile na vile. Ya jamaa, Al-Quran, Qurani yote ni khair. Ukikusudia kitu kupitia katika kitabu Allah Jalla wa Ala, basi Mwenyezi Mungu atakusahilishia njia. Kisha nakhtimisha kwa kusema biidhnillahi Jalla wa Ala, Allah atakulindeni, atakulindeni na mitihani ya dunia. Mitihani ya dunia mingi sana, alfitan kathira ma dhahara minha wa ma batan, na hali zinaonekana kidogo tumetoka katika kitabu, tunatakiwa turudi, kwa sababu hii ni alignment inakuweka sawa sawa. Na sisi tunajua nukhti, lakini tuhawil qadar almustata' natamassak bilquran ma tayassar. Si lazima usome msahafu mzima Ramadhani tu tukaweka pembeni, la, soma insha Allah safha 4 kila siku. Wallahi wa billah satara dunya tataghayyar, hali yako inataghayyar, huwezi kumhitajia mwanadamu. Lakini tusimjaribu Allah. Kuna watu sanujarib insha Allah, tutamjaribu Allah. Usimjaribu Allah, tawakkal ala Allah. Mjaribu Bwana Muhammad, nitakwenda kumkopa, sijui atanipa au sijui hanipi. Huyu ndio anajaribiwa. Lakini Allah usimjaribu Allah, tawakkal ala Allah na yaqeen. Namalizia kwa kusema naikumbusha nafsi yangu dhaifa na mimi mukhti, wa as'alu Allah jalla wa ala an yafu anni wa ankum. Tukimuomba Allah dua, tumuombe Allah dua kisha tumwachie mwenyewe Mola mtukufu, huwa al-musarrif. Usiombe dua leo ukasema Jumanne lazima upate. Kwa sababu Mwenyezi Mungu hapangiwi, yeye anapanga. Kwa hiyo yeye kasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, ndio alivyosema, niombeni nikupeni, lakini lini si juu yako. Tusiwe katika watu wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf. Maulama au mufassirin wanasema ala harfin au yani ay ala shartin. Tusimuombe Allah kwa masharti. Fa in asabahu khairun itma'anna bih, akipata lile aloomba basi ufurahi kweli kweli. Wa in asabahu fitna inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah, wadhālika wadhālika huwa al-khusran al-mubin. Basi asipopewa hapa, Allahu akbar, msukosuko. Sisi tuna nuksi, sisi hatujajaliwa, tukiomba hatupewi. Ajivunja moyo mwenyewe, hajui kuwa Allah hapangiwi. Muombe kisha ondoka zako. Naam, asikupe kitu ulichomuomba, hujui janga gani kakuepushia. Asikupe hapa duniani, atakupa akhira kwenye manufaa makubwa. Naam, nasalu Allah jalla wa ala an yuafina na atujalie lilmuttaqina imama. Na kikao kama hiki hapa wapo malaika min indillahi jalla wa ala, na vikao kama hivi ukaomba dua, basi dua lako makbul. Na Mwenyezi Mungu anapenda kutuona tumekaa namna hii, mashaikh kama hawa. Na mimi kidogo ndo kule kwetu tunasema mponjolo ponjolo, nafatafata tu kama taniboi vile. Na mimi Mwenyezi Mungu anijalie pia insha Allah tukapande safina yao biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Sijui nimpe nani asome dua? Hapana, mimi haiwezekani, mimi mwanafunzi bwana.